Kwa nini idara ya maendeleo ya jamii inaonekana ina watu wengi? Si ndio? Mnaweza mkashangaa, mbona nilikuwa nasikia zile kelele kelele zile walipotaja maendeleo ya jamii. Wao kazi yao ni kuhamasisha jamii, si ndio? Kwa hiyo ni lazima popote utakapoenda watakuwa wengi. Hata nyinyi mlioko hapa hamna, yani lazima mtaongezewa kipao kutoka kwa wale kwamba watawaelekeza tupite hivi, tupite hivi. Lakini pia nimefurahi kwamba mchanganyiko umekuwa mzuri, kwa sababu miradi karibia yote iliyotekelezwa watu wake ambao wanatekeleza wako hapo. Ukienda kwenye elimu tunao, ukienda kwenye kilimo tunao, ukienda mifugo, si ndio? Kwa hiyo zile shughuli zote ambazo ziko ndani ya halmashauri wataalamu wake wapo. Lakini watu wa afya pia nimewaona, japokuwa wako wawili, lakini mtusaidie, si ndio? Katika watu hawa 50 najua hii timu itaungana kwamba kila upande utakuwa unamtegemea mwenzie. Kwa hiyo kila mmoja wetu asikilize kwa makini. Tumemsikiliza hapa kiongozi alivyoeleza, kama tutaenda kusimama inavyotakiwa, basi jamii zetu zitakomboka kutoka kwenye umaskini. Na tukumbuke Mheshimiwa Rais ndio anayefanya haya yote, si ndio? Sasa kumbuka rais anazunguka nchi nzima, yani ana watoto wote, yani sisi wote hapa ni watoto wake na wale walioko kule, si ndio? Kwa hiyo sasa tunapopata ule mkate tukumbuke kwamba yawezekana kuna wengine hawajaupata, ili sasa apate mkate wa kuwapa wengine, huu tulionao tuutumie vizuri, badala ya kurudi tena kuendelea kutusaidia sisi, basi aendelee kusaidia na watu wengine. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachowaomba, mkaziwezeshe hizo jamii kuibua miradi, msiende nyinyi kuwaibulia. Sio kama naeleweka? Msiende kuwaibulia, waacheni waibue. Sawa? Wakishaibua basi pale kama kuna ile technical support na ushauri, nyinyi ndio mnaingia pale. Lakini usiende kijijini useme kwamba bwana, mimi nimekuja ndio mtaalamu, nimepewa mafunzo, fanyeni mradi huu. Hatutafanikiwa. Kwa sababu mkishaondoka na wenyewe watafanya nini? Watauacha, kwa sababu mradi sio wa kwao. Kwa hiyo tuende tukawaongoze jinsi gani ya kuibua miradi kutokana na mazingira yao, ili waweze kupata zile faida tatu ambazo amezieleza, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kiuchumi. Kwa hiyo lengo lenu kubwa ni kwenda kuwasaidia ni jinsi gani ya kufanikisha kutekeleza huo mradi ambao wao wenyewe wameuibua.
Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, turururu. Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, tururu. The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.